Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia. Tuimbe.
Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia. Mara wote wampendao atawakusanya. Yuaja, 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 yu mlangoni anasimama, anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Dalili za kuja kwake zinazidi kutimizwa. Karibuni wateule watamlaki Bwana. Yuaja, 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 mlangoni anasimama, anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Sitafute duniani amani wala furaha, mpaka Bwana arudi dhambi kuondoa. Yuaja, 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 mlangoni anasimama, anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Tutakaa na Mwokozi makaoni ya milele, daima tutafurahi kuwa watu wake. Yuaja, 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 mlangoni anasimama, anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Tuweze kupiga magoti na kupata ombi. Naomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako tusema na asante kwa kutuwezesha kuamka asubuhi hii tena, asubuhi ya Sabato Baba, ukatuwezesha kuingia katika nyumba yako Baba. Angalia ukaweze kutufungua macho, masikio na mioyo tukaweze kusikia neno lako Baba. Usitutenge nasi bali ukawe nasi Baba katika nyumba yako hii, na katika jina la Yesu Kristo tunaomba nikiamini.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 4:7. Petro wa kwanza, kama kuna mtu andika, First Peter chapter 4 verse 7. Nasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Narudia tena, Petro wa kwanza 4:7 nasema, lakini mwisho wa yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Mungu awabariki.
Amen.
Song number 7, number 9.
Yule mwingine anaweza tuwekea wimbo namba 9.
Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako.
Wimbo namba 9. Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako. Sing.
Mwimbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako.
Tuweze kupata
Tusimame. Mali yako sasa. Wimbe. Mali yako sasa. Bwana. 96. Mali yako sasa. Sing.
Mali yako sasa Bwana tutatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji.
Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tuweze kukaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaweza kuomba ili tuweze kuendelea na sehemu ya pili. Asubuhi tuliweza kuendelea na sehemu ya kwanza kuhusu marejeo ya Kristo, na pia tukaweza kuhesabu tukaweza kuangalia mahesabu ya Biblia, kwa maana Mungu ameweza kutufunulia hata nyakati tunafaa kuzitambua. Hivyo tuliweza kuangalia asubuhi na sasa tutaweza kuendelea na sehemu ya pili. Ningeomba tuweze kunyenyekea tupate ombi. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe lihimidiwe milele zote. Kwa sasa tunaomba tena uweze kutuelimisha, uweze kutupa Roho wako Mtakatifu tuweze kuelimika kwa neno lako, na zaidi ya yote tuandalike kwa ajili ya ufalme, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Matthew chapter 24 verse 45. Matthew chapter 24 verse 45. Tukiangalia sehemu ya pili kuhusu kurudi kwa Kristo. Matthew chapter 24 verse 45 inasema nini?
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu,
Ni nani basi mtumwa yule mwaminifu, mwenye akili,
mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake, awape watu chakula kwa wakati wake?
Kuwapa chakula kwa wakati wake. Tuliweza kuona chakula ambazo inazungumziwa ni maandiko matakatifu. Tuliona maandiko ni chakula. Tuliweza kuangalia kitabu cha Yeremia 15:16 tukaona wakati Yeremia alisikia maneno ya Mungu aliweza kuyala, na wakati aliweza kuyala hayo mapokeo, mwishowe alikuwa na furaha. Na hata sisi tukila chakula cha wakati tutaweza kuwa na furaha na tutaweza kuwa na imani, kwa maana hatutaweza kukaa hatuna tumaini. Kwa maana maandiko haya wakati Kristo anatufunulia maneno haya, anatufunulia ili tuweze kuwa na faraja. Kitabu cha Warumi 15 mstari ni ule wa 4. Soma andiko. Romans chapter 15 verse 4.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kufundisha sisi,
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha nini? Sisi. Hivyo kwa maana haya maneno yaliandikwa ili yaweze kutufundisha, na tukisha kufundisha tutakuwa nini? Endelea. Malizia andiko.
Ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Ili kwa saburi na faraja tuweze kuwa na nini?
Tumaini.
Na tumaini. Sasa ukiona tukiwa tunaingia katika ujumbe ambao ni wa wakati wa sasa, ni ili tuweze kuwa na matumaini, tuweze kuwa na imani, ili tunapongojea Kristo ayapo mara ya pili tusiwe na mashaka yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa asubuhi tuliweza kuangalia tukaona mwaka wa 27 AD, hapa ndipo Yesu aliweza kubatizwa. Hii ni baptism. Yesu alibatizwa mwaka wa 27, na sasa tuko mwaka ngapi? Tuko 2024, 2024 leo, si ndio? Na mwaka wa 27 hapa ndipo Yesu aliweza kubatizwa, na ule mwaka wa 30, 31 hapo akaweza kufa msalabani. Na ujumbe wakati Yesu aliweza kufa pale msalabani, tuliweza kuangalia alifanya kazi muda wa miaka 3 na nini na nusu, kutoka 27 to 31 ama to that, yani ande kupigia mwaka wa 30 na nusu, si ndio? Tukaona akafanya kazi muda wa miaka 3 na nusu, na wanafunzi wake nao wakaweza kutenda kazi miaka 3 na nusu ingine, si ndio? Na wakati waliweza kufanya kazi muda wa miaka 3 na nusu, Pale 34 AD huyu mtu anaitwa Stefano akaweza kuuawa na ule ujumbe ukawa umekataliwa, na ndipo ukaweza kutoka kwa mataifa. Na sasa jambo lililo muhimu ambalo tulikuwa tunaangalia hapa, Yesu aliweza kusema katika Matthew chapter 24. Ningeomba msomaji uende Matthew chapter 24 anzia haya ya kwanza uweze kuendelea. Matthew chapter 24 verse 1.
Yesu akaenda zake,
Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni,
akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea
wanafunzi wakamwendea
ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Endelea.
Naye akajibu akawaambia.
Naye Yesu akajibu akawaambia, wakati walienda kumuonyesha majengo ya hekalu, jinsi hekalu lilivyojengwa, jinsi lilivyo na thamani, wakamwangalia, wanajaribu kwa maana Yesu aliweza wakati alitoka walikuwa wanamuonyesha yani hiyo jengo vile lilivyojengwa na vile lilivyo na udhamani, lakini wao hawakuwa wanajua Yesu wakati alikuwa anaangalia mwisho wa hilo hekalu, alikuwa anaona ni maangamisho tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati alikuwa anaangalia mwisho wa hili jengo, alikuwa anaona mwisho ni uharibifu tu, litaharibiwa. Na akaanza wakati wanajaribu kumuonyesha hekalu liko hapa, Yesu alimalizia kuambia nini? Soma andiko.
Naye akajibu akawaambia,
Sikia Mathayo 24 aya ya pili. Matthew chapter 24 verse 2. Yesu akajibu akasema nini?
hamyaoni haya yote?
Yesu kwa maana akiwa anatazama kwa jicho la unabii. Yaani Yesu akiwa hapo kwa mlima wa Mizeituni, yeye anaangalia akiwa mwanzo. Tuliona katika Isaya 46 verse 9 to 10, tuliweza kuona Mungu anaangalia, anaona mwisho akiwa mwanzo, si ndio? Na mambo yaliyo zamani yote anafanya nini? Anayaona. Sasa hapa Yesu hapa alikuwa akiangalia kwa jicho la unabii mambo ambayo yatakayotokea katika dunia hii. Alipokuwa akiangalia, akawaambia wanafunzi wake katika mstari wa pili, akawaambia, hamuyaoni haya yote?
Amin nawaambieni,
Amini nawaambieni,
halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
hakuna jiwe ambalo litaachwa hapa bila kufanya nini? Bila kubomoshwa. Endelea.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni,
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwa katika mlima wa Mizeituni anaangalia kwa jicho la unabii hadi huko mwisho. Na ndivyo kwa maana anafunulia wanafunzi wake, anawaambia hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe katika hayo majengo. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akawa ameangalia kiunabii kwa njia ya unabii, akaweza kuona Yerusalemu italimwa na itaangamishwa. Na hapo Yesu akaanza kuambia nini? Mstari wa 3 kwanza. Endelea na mstari wa pili, mstari wa 3.
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha. Kwa faragha ni mahali hapana watu. Wakamwendea kwa faragha, endelea.
wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Wakisema, tuambie maneno haya ama maneno hayo yatakuwa lini? Endelea.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Na ni nini dalili ya kuja kwako
na ya mwisho wa dunia?
na ya mwisho wa dunia? Bwana Yesu asifiwe. Tumeweza kuona mstari wa pili, Mathayo 24 verse 2. Yesu amesema hamujaoni haya yote? Hakuna jiwe litaachwa likiwa juu ya nini? Ya jiwe. Na Yerusalemu litazungukwa. Na mstari wa 30 anasema, 34 anasema kizazi hiki hakitapita. Mstari wa 16 hapo hapo. Matthew chapter 24 Matthew chapter 24 verse 16. Inasema nini?
Ndipo walio katika Uyahudi
Ndipo walioko katika Yerusalemu, walioko katika Uyahudi
na wakimbilie milimani.
na wakimbilie wapi? Na wakimbilie milimani. Kwani ni nini itatokea ili waweze kukimbia milimani? Luka 21 mstari wa 19. Luka chapter 21 verse 19. Luka chapter 21 verse 19. Ni nini itatokea ili waweze kukimbilia milimani?
Nanyi kwa subira yenu
Nanyi kwa subira yenu
mtaziponya nafsi zenu. Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu
Hapo mtakapouona mji wa Yerusalemu
umezungukwa na majeshi,
umezungukwa na majeshi,
ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaangalia Yesu akiwa katika mlima wa Mizeituni, akiangalia kwa jicho la unabii, anaangalia wanafunzi wake. Hapo mtakapoliona Yerusalemu imezungukwa na majeshi, mfanye nini? Endelea.
Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani.
Bwana Yesu asifiwe. Huo ni unabii ambao Yesu alitoa. Unabii ambao Yesu alitoa akasema, hapo mtakapoona Yerusalemu imezungukwa, wale walioko hapo, wale walioko Uyahudi wakimbilie wapi? Milimani. Kile kimefanya watu kukimbia ni jeshi kuzunguka nini? Yerusalemu. Jeshi kuzunguka. Wakati mtakaona jeshi limezunguka Yerusalemu, hapo wale walioko Uyahudi wakimbilie wapi? Milimani. Huo unabii ulikuja kutimia. Unabii huu wa kuzunguka Yerusalemu mwaka wa 67 AD, mtu anaitwa Cestius. Huyu mfalme alikuja na wanajeshi ili unabii, kwa maana unabii ulikuwa ukitimia. Wakati Yesu alikuwa akisema, wakati huo hakuwa umefika. Ndivyo according to historia hii, hayo yamenenwa na maandiko yalikuja kutimia mwaka wa 67 AD kwa mtu anayeitwa Cestius na Wakristo wale waliokuwa pale Yerusalemu. Kwa maana hapa 67 AD huyu Cestius alikuja akachunguka Yerusalemu, vita ikaanza. Na wakati hiyo vita ilikuwa imeanza, kuna mambo yaliyoendelea, na wakati yalikuwa yakiendelea, waliweza kurudi tena na kwenda kurudi Israeli wakaona kama wamefanikiwa sana. Nitasoma kitabu kimoja kinachoitwa Pambano Kuu ama Great Controversy, page 30 na 31 kwa Kiingereza, kwa wale ambao wanaweza kuwa wanaangalia hivyo vitabu kupitia simu zao. Naweza inaandikwa tu GC Great Controversy, kwa maana maneno yakitimia kama huo unabii uliweza kutimia, iliweza kuandikwa kwa vitabu vingine. Hata mambo yakitimia leo na yalinenwa na Biblia yakitimia leo hayataandikwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yanaandikwa kwa vitabu vingine, si ndio? Sasa huo unabii Yesu alizungumzia katika mwaka wa 67 AD. Huo unabii uliweza kutimia kwa huyu kiongozi anaitwa Cestius. Nitaweza kusoma. Inasema baada ya majeshi ya Kirumi chini ya jemedari Cestius. Hiyo ni ukurasa wa 30. Huyu mtu alikuwa anaitwa Cestius. Pambano Kuu page 23 kwa Kiswahili inasema baada ya majeshi ya Kirumi chini ya jemedari Cestius, Kuzingira mji bila kutarajia, waliacha kuzingira wakati ilionekana kila kitu kiliwawezesha kushambulia ghafla. Wale waliokuwa wamezingirwa wakiwa wamekata tamaa ya kufanya upinzani wenye mafanikio. Na wakati katika hatua ya kusalimisha, ndipo jemedari wa Kirumi aliyeyaondoa majeshi yake pasipo sababu yoyote hata ndogo ilionekana. Lakini kwa ulinzi wa rehema ya Mungu alikuwa akiongoza matuo kwa ajili ya mema ya watu wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huyu kiongozi aliingia pale Yerusalemu na akaweza kuizingira, inaambiwa kwa maana Israeli walikuwa karibu, walikuwa wasalimu amri, lakini huyu kiongozi aliona already ameweza hao watu na akaanza kuondoa wanajeshi wake. Lakini kwa ulinzi wa rehema za Mungu alikuwa akiongoza matukio kwa ajili ya mema ya watu wake mwenyewe. Ishara iliyoahidiwa ilikuwa imetolewa kwa Wakristo waliokuwa wakingojea. Na sasa funza ilitolewa kwa wote ambao wangeweza kulitii onyo la Mwokozi. Matukio yalibatilishwa kiasi kwamba Wayahudi wala Warumi wasingeweza kuzuia kukimbia kwa Wakristo. Kutokana na kitendo cha kurudi nyuma cha Cestius, Wayahudi wakitokea katika Yerusalemu waliandama jeshi lake lililoondoka, na wakati majeshi wote wawili walikuwa yakishambuliana kikamilifu, hivyo Wakristo walipata nafasi ya kuacha mji pa wakati wakizuia na kushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona huyu mfalme anaitwa Cestius. Wakati huyu kiongozi alikuwa na wanajeshi wakati alikuja kushambulia pale Yerusalemu, kama hivyo Luka 21 mstari wa 19 na 20 imesema wakati litazingirwa, hiyo wale walioko Uyahudi wakimbilie milimani. Hapa vile kuliendelea, tumesikia wakati walikuwa wameamua kuondoka. Hapo ndipo tunaona Israeli waliweza kutoka wanajeshi wake wakaanza kubishana, na wakati walianza haya mabishano, kile kilichotokea, Wakristo walipata nafasi pale ya kutoroka na wakaweza kuondoka, na hakuna Mkristo aliyepotelea pale. Mkristo wa kweli hakuna yeyote aliyepotelea pale Yerusalemu. Na hapa hao watu hawakumalisha vita, walikimbia tu. Waisraeli wakaona kama wamefanya nini, wameshinda. Na kwa sababu waliona kama wameshinda, wakaendeleza maovu yao tena, hawakutubu, waliendeleza maovu yao tena. Mwaka kufika mwaka wa 70 AD, huyu mtu anaitwa Titus, ndipo wakati huo alikuja sasa maafa ya kutisha, ni huo ukurasa tu, maafa ya kutisha ya kuangamisha Yerusalemu wakati mji uliposhambuliwa na kutawaliwa tena na Tito. Bwana Yesu asifiwe. Mji ulitawaliwa tena, kwa maana hapa nafasi wana Israeli ama wanafunzi wa Kristo walipata nafasi kukimbilia milimani. Hiyo ni Matthew chapter 24 verse 16. Mesema na walio Uyahudi wakimbilie wapi? Milimani. Hapo ndipo wa hayo mabishano sasa ao ya Cestius na ao wanajeshi wa Kiisraeli wakati walikuwa wakibishana, Wakristo walipata nafasi na wakatoroka. Wale walikuwa wamesikia ama wale waliokuwa wamekubali ujumbe wa Kristo ambao waliweza kuwatolea kwa njia ya unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Na hata leo kama tutakubali ujumbe ambao Yesu ametufunulia kwa njia ya unabii, kama tutakubali kuenenda sawasawa na hayo ameweza kutufunulia, hakuna yeyote atakayepotea, kwa maana Mungu ameweza kutufunulia yote kupitia nabii wake. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7. Naomba uweze kurudia andiko hilo msomaji. Soma Amosi 3 mstari wa 7.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
bila kuwafunulia watumishi wake nini? Manabii siri yake. Na ndivyo kwa maana alifunulia watu wa zama zile, na wakati aliowafunulia hata sasa ameweza kutufunulia tuweze kujiweka tayari. Wale waliokuwa wamefunuliwa, kwa maana Yesu alikuwa amewaambia hapo mtakapoliona chukizo ama hapo mtakapoona jeshi igeni imezingira hiyo Yerusalemu, tambueni, na mkitambua jambo la kufanya ni mkimbie. Bwana Yesu asifiwe. Tena hiyo historia ilikuja kujirudia tena. Hii ilikuwa kwa Israeli tu, lakini mwaka wa 538, mwaka wa 538 hiyo nini ilijirudia tena katika utawala huu wa Kirumi unaitwa papacy ama mpinga Kristo. Mungu akitujalia tutakuja kuangalia hiyo huo ufalme ni ufalme upi, yaani utawala wa kipapa ama utawala wa Kirumi kutoka mwaka wa 538 hadi mwaka wa 1798. Ningeomba tuweze kuingia Danieli, kitabu cha Danieli 7 mstari ni wa 6. Inasema nini?
Danieli 7.
Danieli 7 mstari wa 25. Utawala wa Kirumi, yaani papacy, tena inaitwa pembe mdogo katika Danieli 7 mstari wa 25. Utawala huu unaitwa papacy katika Daniel chapter 7:23 inaitwa pembe mdogo. Soma andiko.
Naye atanena maneno kinyume cha aliye juu,
Sasa hii utawala utanena kinyume chake aliye juu. Endelea.
naye atadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
naye ataasimu kubadili majira na nini na sheria. Endelea.
Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu.
Hapa tumeweza kuangalia tukaona ni nyakati tatu na ngapi? Na nusu. Nyakati tatu na nusu, hiyo ni miaka mingapi? Nyakati moja ni mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinatuthibitishia kwamba Nyakati moja ni mwaka. Kitabu cha Danieli 4 mstari wa 18 hadi 20 utakuta mtu anaitwa Nebukadneza aliweza kukaa na wanyama muda wa nyakati saba. Nebukadneza alikaa kama mnyama muda wa nyakati ngapi? Nyakati saba. Hiyo ni Danieli chapter 4 verse 18 to 20. Jaribu kuangalia.
Mimi Nebukadneza
Mimi Nebukadneza
nimeona ndoto hii,
nimeona ndoto hii.
na wewe e Belteshaza, eleza tafsiri yake, kwa maana wenye hekima wote wa ufalme wangu hawawezi kunijulisha tafsiri yake, bali wewe waweza, maana roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako.
Endelea. Ehe. Endelea. Endelea. Endelea.
Ndipo Danieli aliyeitwa jina lake Belteshaza
Belteshaza. Endelea.
akashangaa kwa muda, na fikira zake
Ehe. Yaani huo muda ulishangaza Danieli. Endelea.
zikamfadhaisha.
Ehe.
Mfalme akajibu akasema, E Danieli, ndoto ile isikufadhaishe wala tafsiri yake.
Ndio. Ehe. Endelea.
Danieli akajibu akasema, Bwana wangu, ndoto hii iwapate wao wachukio na tafsiri yake iwapate adui zao.
Ehe. Ehe. Endelea. Ehe. Endelea.
Ule mti ulioona uliokuwa ukaa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni
Ehe. Ehe. Endelea.
na kuonekana kwa mpaka dunia yote, ambao majina yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani ya chakula cha kutosha wote, ambao chini yake wanyama wa kondeni walikaa, na ndege wa angani walikuwa na makao yao katika matawi yake.
Mhm. Mhm. Ehe. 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 Endelea. Ehe.
Ni wewe, e mfalme, uliyekuwa na kupata nguvu, maana ukuu wako umekuwa na kufika mpaka mbinguni, na mamlaka yako yamefika mpaka mwisho wa dunia.
Ehe. Mhm. Endelea.
Tena kwa kuwa mfalme alimuona mlinzi, naye ni mtakatifu, alishuka kutoka mbinguni, akasema, ukateni mti huu uangamize, ila kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na mpingi ya chuma na shaba katika majani mororo ya kondeni, kikatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama wa kondeni, hata nyakati saba zipite juu yake.
Ehe. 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 Mhm. Mhm. Ehe. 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 Endelea. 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 Mhm. Ni mstari wa ngapi umefika?
23.
23. Umesikia ni nyakati ngapi? Hata nyakati saba sipate juu, sipite juu yake.
Zipite juu yake.
Nyakati saba. Kile tulikuwa pointi ambalo tulikuwa tukiangalia ni nyakati. Nyakati saba, nyakati ni mwaka. Sasa ukiona nyakati tatu na nusu, hiyo ni miaka mitatu na nusu, si ndio? Miaka mitatu na nusu iko na miezi ngapi? Niweza kuangalia ziko na 42 months. Kwa sababu ya muda, kwa sehemu ya pili tutaweza kukatishia hapo. Naona dakika ni moja na ni kama inakwisha. Tuweze kusimama na wimbo namba 157. Tutakuja sehemu ya tatu. Tutakuja sehemu ya tatu. Sasa hapo tumeweza kufika kwa utawala huu, ndio? Mungu akitujalia, kama tutaendelea hapa darasani, tutaendelea sehemu ya tatu. Wimbo namba 157.
Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia.
Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia. Mara wote wampendao Anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Dalili za kuja kwake zinazidi kutimizwa. Karibu ni wateule watamlaki Bwana. Yuwaja, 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 mlangoni anasimama, anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Tafute duniani amani wala furaha, mpaka Bwana arudi dhambi kuondoa. Yuwaja, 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 mlangoni anasimama, anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Kana Mwokozi makao ni ya milele, daima tutafurahi kuwa watu wake. Yuwaja, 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 mlangoni anasimama, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Tutaweza kunyenyekea tuweze kupata huu. Tutaomba. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe lihimidiwe milele zote. Kwa wakati huu tunakushukuru kwa sababu ya kutulinda tangia asubuhi hadi masaa haya na hata kipindi hiki. Neno ambalo tumeweza kulisikia, tunaomba sinde kutupea Roho wako Mtakatifu asinde kutufundisha, wana wako sinde kuwaelimisha jambo hili, sote tuweze kuandalika kwa ajili ya ufalme wako. Ujumbe huu umeweza kuandikwa ndani ya maandiko yako ili tuweze kujifundisha na kuenda sawasawa na ukweli huu. Asante kwa kutufunulia. Mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru.